Siku zote haki inaendana na wajibu. Ni kawaida kwa sisi binadamu kuwa hodari sana wa kuzitambua na kuzidai haki zetu, wakati mwingine hata kwa kuwalaumu wengine, na tunakuwa wepesi wa kusahau kutimiza wajibu wetu. Naomba nisisitize kupitia mkutano huu kwamba ama niwakumbushe makandarasi kuwa waadilifu na kuzingatia weledi na maadili katika utekelezaji wa miradi ili kuhakikisha miradi hii inakamilika na inalingana na thamani ya fedha iliyokuwa, kwa maana ya value for money. Jambo jingine pia ambalo ningependa kuwaasa wakandarasi ni kutokuruhusu watu ambao sio wakandarasi kutumia majina ya kampuni zenu, kwani hawa wamekuwa mara nyingi sio waaminifu, kwa maana hawatekelezi miradi ile kwa viwango vinavyotakiwa, na matokeo yake ni kuharibu majina ya makampuni yenu na hivyo kuchafua kada nzima ya ukandarasi. Hivyo niwasihi sana msiruhusu watu ambao sio makandarasi kuweza kutumia ofisi zenu kufanya kazi za ukandarasi. Ndugu msajili, nitumie fursa hii pia kuomba waajiri wote kote nchini kutimiza wajibu wao katika mkataba. Kwa asili ya kazi ya ujenzi, mkandarasi anaonekana na watu wengi zaidi, hasa umma, kwa sababu ndiye mtu wa mwisho katika utekelezaji wa mradi. Ndiyo maana mara nyingi inapotokea kosa lolote lile katika mradi, mara nyingi lawama huelekezwa kwa mkandarasi, hata kama yaliyokuwepo mapungufu mengine ya kimkataba. Kwa hiyo niwaombe waajiri kote nchini watimize wajibu wao kuanzia kwa kufanya maandalizi sahihi ya mradi, usimamizi mzuri wa miradi na matakwa yote ya kimkataba kama vile kuwalipa makandarasi kwa wakati yazingatiwe, kwa sababu nafahamu kwamba mkandarasi anaweza kuwa amemaliza kazi yake ama amefikia kiwango fulani cha kazi na ana raise certificate, lakini utakuta malipo yake hayalipwi kwa wakati na lawama zinakuja kwake yeye, lakini kwa upande wa pili ambaye alipaswa naye atimize wajibu wake hakuweza kutimiza. Hivyo nao ni vizuri kila upande kutimiza wajibu wake ili kuondokana na lawama kwa kila upande. Ndugu msajili, napenda kutumia fursa hii pia kuwaomba waajiri kote nchini kutimiza wajibu huo kama nilivyosema katika mkataba kwa kazi hizo ambazo zinafanyika za ujenzi. Kama nilivyosema kwamba ni muhimu, mkandarasi huyu ana raise certificate nyingine hata zaidi ya mbili, lakini hajalipwa hata moja, lakini huku tukilaumu kwamba kazi haziendi. Kwa hiyo hili nalo ni jambo la kuangaliwa, na kama mlivyosema ni swala ambalo kwa kweli tumekuwa tukiwalaumu sana makandarasi, hasa si viongozi wa kisiasa, kwa sababu tunasimamia baadhi ya miradi katika maeneo yetu, lakini unapokuja kutafuta tatizo ni nini, unaona kwamba mkandarasi huyu hajalipwa malipo yake.
Azimio la kwanza ni makandarasi watumie wataalamu sahihi na kufuata specification wanapokuwa wakifanya kazi zao ili kuongeza ufanisi. CRB ichukue hatua kali kwa makandarasi wanaoshindwa kutekeleza majukumu yao kikamilifu. Azimio la pili ni makandarasi waungane kupitia ubia ili waweze kushindana katika miradi mikubwa itakayosaidia ukuaji wao wenyewe. Azimio la tatu ni makandarasi wawape fursa wanafunzi wa fani za ujenzi kupata mafunzo kwa vitendo katika miradi wanayotekeleza wao ili iweze kuandaa vizuri kwa miaka ya baadaye kuwa wahandisi wabobezi au makandarasi wazuri zaidi. Azimio la nne ni taasisi nunuzi zizingatie kutenga miradi asilimia 30 kwa ajili ya makundi maalum kama wafanyavyo wenzao TANROADS na TARURA. Na ya mwisho ni taasisi nunuzi zitumie zaidi uzoefu wa wataalamu pendekezwa kutathmini uwezo wa makampuni badala ya kutumia uzoefu wa makampuni yenyewe, kwani wataalamu ndio wanaofanya kazi, ndio wanaosimamia zaidi ya jina la kampuni, kwa sababu jina linaweza kuwa na wataalamu muda fulani, lakini muda mwingine wanakuwa wameondoka, wapo wataalamu wapya. Kwa hiyo ni vizuri wakafanya assessment ya wataalamu waliopo badala tu ya kuangalia takwimu za kampuni yenyewe.